E bwana, inakuwaje? Mimi ndo Tizo leo kama kawaida na Tizo Media, tuko Little Theatre ambapo e bwana, hapa leo kulikuwa kuna press inafanyika ya wasanii, naongelea wasanii wa Mombasa ama wasanii wa Pwani. Wajua ukisema Pwani naongelea zile kaunti sita ambazo ziko Pwani ikiwemo bwana Taita Taveta, Mombasa, Kilifi, I mean, wapi Tana River, but in all naongelea 001. E bwana, leo kumefanyika press ambapo ni wasanii wa Mombasa wanaongelea zile shida zao kuhusiana bwana na dhulma ama pesa zinazopotea bwana kupitia MCSK ya Music Copyright Society of Kenya, au sio bwana? Ambapo mazee, yani jamaa wanalalamika wasema kuna watu mazee tumepiga story nao akina Kidis, bwana kuna Cannibal, bwana kuna Chikuzee, kuna Siniu, yani wasanii wengi walikuwa hapa. Jamaa wanasema hawajalipwa. Kuna mtu anasema hajalipwa since 2016. Hey, hajapewa hela mpaka sasa hii. Kuna mtu hajalipwa since 2013 na pesa inayoingia maybe 2019 alipo 19,000, sijui 8,000, sijui 2,000. Lakini mwaka huu pia hapa 2024 mazee pesa sijui zilitolewa pale kulingana bwana na mkubwa ile board, naongelea Ezekiel Mutua mwenyewe alitangaza pale 20 million atakuwa ana distribute for 16,000 artists ambao hatujui hiyo pesa zilienda wapi, kwa sababu hawa jamaa wasema, wengine wanasema haijawafikia hiyo pesa, unaona, yaani hawajapata hiyo pesa. So leo jamaa kuja akaongea hapa, tumeongea na watu kibao bwana, kama full malalamishi ya wasanii na maybe after kwamba wameshaongea leo, nini inafuata next, unajua tutakuwa tunajua. Ni follow mazee kupitia bwana account ya kwangu ya Facebook Tizo Leo, ni follow Tizo the Presenter, ni follow YouTube ya kwangu ama subscribe kwa YouTube ya kwangu Tizo Media ama Tizo the Presenter, utakuwa unyama mwingi sana yani sasa hii aka Mbea nambari moko, au si lazima tuwakilishe mzee, au si unasemaga mwanangu amesepa kidogo jiji kule, sasa mwamba kabaki peke yake, lakini haina vanga hivyo hivyo, sisi tunapiga mwingi alafu shwari. As always, nadhani cameraman wangu, nadhani kama unaweza check kwa kugeuza kamera ukaangalia side huko washikaji wamejaa, kama itakuwa fiti pia ukigeuza kamera angalia venye kuko huko machizi wako tu saa kuongea tu bwana, watu ni wengi MCSK, au sio?
Au sio MCSK?
Bwana Chiku ni kati ya wale wasanii ambao pia wamekuwepo hapa na wameongea mengi tu, lakini pia nimemvuta kando kidogo, labda maybe anaweza kuwa na uchungu fulani wengine tena anaweza mwingine. Inakuwaje Chiku?
Safi kabisa.
Uko fresh bro?
Kabisa mzee.
Au sio?
Ndio.
Mwanzo kabisa unajua nilivyokupigia simu asubuhi pale ulikuwa mbali sana. Nikamwambia mimi niko kwa sio nikimake, lakini pia ni nini tuseme tu asante sababu umefika on time, lakini pia nikitaka kujua hii story ya MCSK mzee.
Mm. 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 Mm.
Ani vile walivyotangaza kwamba wanataka kudistribute zile 20 million kwa 16 artists.
Mm.
Kwa pia tukitaka kufahamu Chiku obviously yeye ameregister kwa hiyo board.
Mm. Mm. Mm.
Ni lini ulivyopokea pesa ama since when?
Mimi nikwambia hapo mwanzoni mimi nilikuwa napokea hata laki. Hapo mwanzoni nilivyo sign nao nilikuwa napokea hata laki, kaja 60,000, kaja 40. 40 pesa ya mwisho kupokea na kuja sasa hivi kukutana na hela ambayo 1,500, unaona? Sasa nakuta hizi pesa kama hizi, yani tunakuwa tunaenda nazo wapi, tunaishi nazo vipi, tunafanyaje nazo kazi? Umenielewa? Hicho ndo kitu ambacho kimeniuma, maana kwa sababu hapo mwanzoni nilikuwa napata hela nzuri tu. Kwa sasa hivi yani nakuwa sio kweli. Na hilo jambo limeniuma muda mrefu. Na pia sio kwamba ati ni sisi tu. Nimelitembelea tembelea hata kutembea kwangu Nairobi pia nauliza uliza maswali ya kizushi tu kwa wasanii wenzangu ambao patana nao na wasanii wengine wadogo wadogo ninaokutana nao hata Nairobi wapi Kisumu, lakini nakuta wao wanavyoongea wanasema sio kwenu tu, hata huku pia mambo ni the same.
Sure. Sure.
Unaona, kuna wengine wanadhulumiwa, kuna wale wasanii wengine ambao ni wao watu ndo wanapata pesa, unakuta ni vitu tofauti tofauti, watu wanaminyana navyo. Lakini kwa sasa hivi mimi nikasema ningepata wenzangu ambao kidogo wanapiga mdomo, unaona, at least tungeweza kupiga mdomo na tukajua what is going on katikati, yani kumechafuka kuna nini, umenielewa?
Kuna nini?
Tukaweza kuelewa. Sisi watu wengine ambao tumewachagua pia wao kuwaweka kipaumbele pale, hatujataka waende wafanye vitu ambavyo havistahili.
Sure.
Sisi tulitaka wafanye vitu vikubwa ambapo watukumbuke kama sisi wasanii ambao tumekaa katika eneo lao la Coast. Tunapata haki na tunaenda na wakati, na pia tuweze kufanya vitu vikubwa ambavyo vitatusaidia.
Sasa kuna ofisi pia ya MCSK hapa Mombasa. Maybe Chiku sasa chukua hatua ukaenda mpaka ile ofisi maybe.
Ndio hivyo kitu ambacho akiongea wewe, mi siwezi jitoa mimi kama mtu mmoja, umenielewa? Nikienda pale nikaenda nikapiga kelele, unaona?
Ndio maana ukaniona mara kwanza nimetangulia, labda nichukue Mbaraki polisi nzima hii nitoke nayo mpaka pale mapembeni, nende nikalete vurugu pale, na akinipa pesa yangu nilipane na hawa na mimi nami nichukue yangu, unaona.
Au sio? Ah, au sio?
Lakini ya nini? Kuna jambo ambalo linaweza kuongeleka, na kama ni watu wa kutusikia sasa hivi tunahitaji nini? Watusikie, na kama hawawezi tunayo hatua ya kuichukulia. Maana ujue endapo kwamba uona tushakianza hiki, lipo jambo nyuma ambalo tushalipanga tayari, ambalo litafanyika kubwa na litatusaidia wao kutoa hiyo pesa itufikie sisi.
Sure. Au sio bwana?
Sawa.
Bwana sasa, labda pia ukisema hivyo inamaanisha kwamba labda kunao malawyer tayari mshawapanga kwa sababu vitu kama hizi malawyers wanafuatilia kesi
Vitu kama hivyo. Yaani ndio ningekwambia vitu kama hivyo ambavyo ukiona kwamba aliwezi kwa vurugu tu rahisi kama hatujapata mpambanishi ambaye ametuanzia hili jambo.
kazi yako Zimbwela na vile vile pia naona ni kazi ya mapiano na ni kazi na kazi inafanya poa poa sana ndani ya Kaya Records.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna watu pale nje wanachanganyikiwa, je, Chiku amechukuliwa Kaya Records? Kwa sababu siku hizi mpaka naona kupiga simu asubuhi naambia uko Kwale. Tuweke wazi kwa yani nini kiko hapo ndani? Umechukuliwa Kaya Records ama ni nini?
Mimi sijachukuliwa Kaya Records. Unaona Kaya Records pana producer ambaye mimi huwa napenda sana kuishi na producer mpya ambaye yuko vizuri.
Sasa.
Umenielewa?
No.
Na pia kukuza producer ambaye anainuka pia.
Okay.
Umenielewa? So ona kama huyo producer ambaye tuseme wewe umfahamu, lakini umeona amefanya kazi kubwa kama ile ya kiinternational, kila mmoja amekubali mpaka anasema oh, hii kazi hata haistahili nikambe haijatengezwa hapa. Umekuta kuna kumaanisha yeye ako na kitu na yuko na kitu kikubwa sana.
Sure.
Sasa mimi nikiishi na watu kama hawa wadogo, kwanza kunukia, at least kuna muziki fulani ambayo natengeza ya kimaajabu ajabu mikubwa tu ambayo ina attention fulani ambayo pia watu wanaletea kwamba pia mimi hainifanye naonekana eti nazeeka, au sio?
Sure. Au sio? Eh.
Naonekana handsome kila wakati kwa sababu ya muziki mikali.
Eh.
Unaona?
Au sio bwana?
Kabisa.
Eh, bwana sasa Chikuzee kati ya wale wasanii ambao yani niseme tu ni yani si rahisi umpate amefanya kazi, tuseme collab, kitu cha kwanza si rahisi. Vile vile pia sijamuona Chikuzee akipush kwamba hata anataka enda ingie Nairobi atafuta wasanii wa Nairobi afanye kazi nao. Mbona inakuwa hivyo mzee?
Sio kwamba inakuwa hivyo. Kila mmoja na mipango yake ambayo anaipanga. Na mimi siwezi kufichua mipango yangu kwenye mitandao watu wakanielewa ni nini nafikiria.
Au si?
Umenielewa? Na hilo jambo kila mmoja yuko nalo.
Eh,
Mbona Chikuzee hendi kule akafanya hivi na hivi, ama mbona Chikuzee ni hivi na hivi, yuko Mombasa tu, mbona Chikuzee ni mimi labda niseme kwamba watu kunijua amenijulia hapa hapa Mombasa.
yuko Mombasa tu. Sure.
Unaona? Ninapoikimbia hii Mombasa inakaa kimya. Ikiwa kama sasa hivi sijatoa muziki mnasema Mombasa imelala. Mombasa zamani ilikuwa na competition. Mombasa zamani ilikuwa na hivi na hivi. Nadhani mnakiona kitu kama hicho na mnasema muziki wa Mombasa sasa hivi yani kumekuwa kimya kabisa. Mnavyoingia nyinyi. Kwani ambao wanafanya huu muziki wa Mombasa uwe kimya ni kina nani? Competition kitu important kwenye hii kaunti yetu.
Au sio bwana?
Umenielewa? Ni kitu ambacho tunafaa kuikuza sana hii kaunti iende mbele. Yaani kitu unaona mpaka mi na miziki mingi ambayo inahusu tu Mombasa. Umenielewa?
Sure.
Wacha ile mitaa ya Posta, kuna mingine na mwingine ambayo mwenyewe ukija ukisikia utajua kweli Chikuzee anapigania sana Mombasa iende mbele. Kwani hatuwezi tajirika tukiwa hapa hapa? Basi wacha tukufe maskini tukiwa hapa hapa. Maana kama watu kunijua amenijua na mbali na mbali tu, na nimesafiri sana mpaka sasa hivi, unaona.
Au sio bwana?
Mimi nakaa nafanya kazi zangu na nini na nini, lakini simu napokea zikiwa zingine ni za mbali tu. Kwani hao watu walinijua kupitia Nairobi?
Au sio bwana? Au sio bwana?
Walinijua nikiwa hapa. Kila msanii ana mkoa wake, na unaimuona Nairobi, sio kwamba eti oh, sijui vipi na vipi. Vipo viunganishi ambavyo ameunganishwa na akaambiwa ni hivi na hivi, jitafutie channel.
Au sio bwana?
Umenielewa? Sio kwamba sio kila mtu ambaye anakwenda Nairobi, oh ni hivi na hivi. Wale nao pia kuna watu ambao wako pale nao wanangojea watu tu warobe, wawatumie, waishi vizuri wale unaona? Lakini sio kwamba eti nini na nini.
Au sio bwana?
Hii mambo mengine inastahili sisi wenyewe tuyaangalie na tujue pia tunaishi vipi. Wajua Mombasa ina pesa.
Sure.
Matajiri ni wengi, lakini matajiri ni mpazo, ni watu ambao hataki kuelewa. Mtu ukimuuliza kwambia ah, wao wenyewe hawaelewani, mimi naenda kushikana yeye ataelewana na nani? Ikiwa kama wewe mwenyewe huwezi kuonyesha action yako, ukaonyesha kwamba wewe una hela unaweza shika mtu na mkaenda mbele.
Ah.
Ikiwa kama wasema wao wenyewe hawaelewani, ndio kashike wengine huko nchi za nje ama sehemu nyingine ndio uweze kufanya kitu. Wewe pia mnafiki, ni kumaanisha kwamba pia wewe huwezi kukuza eneo lako, una kitu moyoni mwako, unaona?
Au sio bwana? Uwezi wewe. Au sio?
So kwa hivyo inafaa tutoe tu roho za ubinafsi, matajiri wote tulioko Mombasa, na turudi katika eneo moja ambalo tunaweza kushika bila kunishika hata mimi.
Sure.
Sio lazima unishike mimi. Mimi ni mtu na miondoko yangu na mambo yangu pia. Kuna wengine hapo nyuma ambao wapo na wasanii wazuri tu. Waangalieni wao basi Mombasa iweze kukua. Sio Mnaenda kukuza tu mitaa mingine, nchi zingine, na mkae mkafikiria. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaniumiza, nashindwa hawa watu wanafikiria nini, na vitu vyote viko hapa Mombasa, lugha zote unazozitaka.
Au sio? Au sio bwana?
Hata wakitaka kuimbiwa Kipuerto Rico, wapo wasanii ambao wanapiga. Nenda Malindi, nenda Watamu, wapo wasanii ambao wanaimba lugha zote mpaka Kiitaliano na ni wazuri tu, mpaka marapa wako.
Au sio?
Nenda Ukunda, nenda, wapo. Kila kitu unachotaka kuimbiwa utaimbiwa. We tajiri wataka nini hapa Mombasa? Na vitu vyote kama ni lugha nini zote ziko hapa. Kila kitu kiko hapa. Kiswahili kizuri huko Nairobi mnachokivunia na nini kiko hapa mkoani Mombasa. So ni nini ambacho hao wenyewe ndio wataki kukuza eneo lao.
Sio bwana.
Wajua kama unaona kwamba eti mnataka mtu akufe ndio mseme oh, huyu jamaa alikuwa mkali hapa, oh, sini posti nikifa.
Ah, okay.
Kama vile mimi sijaposti mwenzangu pia wewe usiniposti nikifa. Kama wewe ulikuwa unajua hujawahi niposti katika nini yako, from today usiniposti. Nikifa tu hata leo usiniposti. Kama umeniposti niposti tena nikifa.
Bwana saa ulikuwa ni Chikuzee basi, ameingia na hasira nyingi sana ujue, au sio? Lakini all in all mazee, nitakuwa naibwaga interview ya kwangu pale kupitia Tizo the Presenter page ya kwangu, pia vile vile kupitia bwana YouTube ya kwangu ya Tizo Media, Tizo the Presenter, itakuwa swali, itakuwa unyama sasa. So bwana, kaa kitako. Mimi naenda, lakini unajua nini, nyuma ya kamera as always anaitwa bwana Ian Pixel. Mwanangu anapiga unyama mwingi sana, au sio? IG pale search Ian Pixel Photography, bwana piga makamuzi makali sana. Anyways, naitwa Tizo leo, oya pandisha hiyo.